Na mhali gani mtazamaji, ni kushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mdau wetu mpendwa wa chaneli yetu pendwa ya NYTV. Tumekuwa wote kwa mwaka 2022. Mungu ametupa neema tena, tuko katika mwaka mwingine wa 2023 tukiwa tunazungumzia mwezi wa pili sasa. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kututetea, ameendelea kutupigania na hata sasa Mungu wetu bado ni mwema. Asante sana kwa wewe ambaye bado hujatuchoka, umeendelea kuwa pamoja na sisi. Mungu amekufanikisha na wewe umeingia mwaka 2023. Mimi ni Mercy Malio, ninaripoti kutoka katika mkoa wa Arusha na hapa niko katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Usa River Magadirisho. Kanisa hili linaongozwa na mchungaji Erasto Vedasto pamoja na mke wake Esther, na leo hii wako na ibada maalum kabisa, ibada ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ametenda kwa watu wake. Mtazamaji, ninaamini kabisa shuhuda zinajenga, shuhuda zinainua, lakini pia zinatia moyo. Wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu, tumekuwa tukikuletea kwa mwaka 2022 tulikuletea mikasa mbalimbali na shuhuda na simulizi mbalimbali ambazo zilikutia wewe moyo, lakini pia zilikuinua pale ulipokuwa. Na siku ya leo mtazamaji, utakwenda kusikia pia shuhuda za matendo makuu ambayo Mungu ametenda kwa watu wake, na yupo kijana ambaye atashuhudia namna ambavyo Mungu amemvusha katika swala la ugonjwa. Lakini pia yapo mengine mengi atasimulia kupitia chaneli yetu pendwa ya NYTV. Ukiwa na mimi Mercy Malio utayasikia mengi kutoka na kwa watumishi wa Mungu au kwa washirika wengine pia ambao watamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amewatenda. Nikusihi kuwa pamoja nasi katika ibada hii ya siku hii ya leo hapa Usa River, na bila shaka utabarikiwa sana na shuhuda hizi. Mimi ni Mercy Malio, barikiwa sana.
Ninaliinua jina lako Bwana, ninalitukuza jina lako Bwana, ninaliinua jina lako Bwana, ninalitukuza jina lako Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, sijaona aliye kama wewe Bwana, unayetawala milele yote Bwana, Bwana yeye, Bwana wa mabwana yeye. Bwana, Bwana, Bwana wa mabwana yeye. Pokea sifa, heshima, mamlaka ni wewe peke yako. Wastahili kusifiwa Baba wetu wa mbinguni. Uliangusha kuta za Yeriko, uliyegawanya bahari ya Shamu, uliangusha kuta za Yeriko, uliyegawanya bahari ya Shamu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, uliyekuweko, utakayekuja, unayetawala milele yote Bwana, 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 Bwana wa
Na sijui kama hapa kila kinachofanyika kinaenda live. Hawa ndio kwa mara ya kwanza waliporekodi habari zangu nikashangaa. Napigiwa simu Uarabuni, napigiwa simu Marekani, napigiwa simu kule wapi, maeneo mbalimbali, nchi nyingi sana. Kwa hiyo hapa tunapoendelea tunaenda mbali. Nafikiri habari hizo ukifungua NYTV utazikuta, na yeye tuko naye. Basi ungempa mic asalimie. Kama ukisubscribe ndio wanavyohitaji kusubscribe au kusubscribe. Haya, una subscribe kwenye channel ya NYTV, basi utakutana na shuhuda za mama mchungaji nyingi. Shuhuda za mchungaji nyingi na shuhuda mbalimbali, lakini ni channel ambayo ina watumishi wa Mungu wengi sana ambao unaweza ukajifunza kwao. Mungu awabariki sana sana sana, tunawafurahia. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hao tuna wageni wengi.
Leo na mama yake Vedasto yuko hapa sasa kwa taarifa yako.
Jua halitanificha,
Yupo sasa hapa.
utanilinda.
Alafu namuona hata ningetamani na yeye atabasamu. Wewe humjui lakini mimi namjua. Haleluya. Na yeye kuna alioambatana nao. Basi tutawasikia wakitusalimia, lakini pia baadaye lengo letu ni kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, na nimeshaomba na watu wengi na ninajua Mungu ametenda mambo mengi. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tunasikia shuhuda. Kuna ndugu yake na Mzee Gabriel. Huyu mnapomuona huyu kapona, mke wake atasema naona umekuja. Alafu nilifikiri mngekuwa mmeanza kuja, nilikuwa sijui mmeshaanza kujisikiaje, lakini kama mmeingia, Mungu awasaidie. Amen. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Wao watakuja pia, watasema machache yale ambayo Mungu amewatendea. Vile vile Vedasto atatushuhudia. Lakini Vedasto amekuja na marafiki zake. Ameniambia, naomba marafiki wanyoshe mikono hivi. Marafiki, simameni basi bana. Ninachotaka kusema siku ya leo ni kwa habari ya moyo wa shukrani. Kama unaandika, andika moyo wa shukrani. Andika moyo wa shukrani. Sijui kama nitapata muda kama ka asubuhi, lakini natamani nifupishe alafu tuingie kwenye shuhuda zingine. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Andika moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Na nikiona watu wanatulia na watoto wanatulia nitajisikia vizuri, kwa sababu tumeabudu na watoto wetu. Naomba kuwepo na utulivu tafadhali. Na wale mashemasi mnanielewa, na walimu watoto mnanielewa. Moyo wa shukrani. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kwa muda huu mfupi ninaamini kwamba utakwenda kusema na watu wako, na tunapokwenda kufanya tendo la kukushuhudia na kutangaza matendo makuu, Mungu ninaamini ya kwamba uko katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wabariki watu wako waliofika mahali hapa kutoka mbali, kutoka mjini na maeneo mengine, ili kuweza kuungana na watu waliotendewa mambo makubwa mahali hapa. Mungu ninaomba uendelee kuwa pamoja nao katika jina la Yesu, wakapokee sawasawa na mapenzi yako kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Moyo wa shukrani. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Unaweza ukajiuliza shukrani ni nini? Shukrani ni nini hasa? Shukrani ni neno au ishara inayoonyesha kuridhika na wema uliotendewa na mtu au mtu mwingine. Ni ishara inayoonyesha kuridhika na wema uliotendewa na mtu au mtu mwingine. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ni kuridhika. Lakini pia neno lingine ambalo tumelizoea, shukrani au kushukuru ni kusema asante. Sasa asante ni neno dogo sana na sisi wenyewe tunafahamu, lakini tunasema maisha yetu yamejengwa kwenye kanuni ya neno hilo asante. Maisha yetu yamejengwa kwenye neno asante. Ni kweli watu wao wanasema tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Lakini kwa kweli kila anayetenda jambo jema kwa mtu, mara nyingi huwa huyu anayetendewa anapokea kuridhishwa na kile alichofanyiwa, lakini aliyetenda anakuwa anangojea kusikia neno asante. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi nilisema nilikuwa na ndugu yangu mmoja, kwa mara ya kwanza nikajiandaa, nilipata hela, nikasema kwa mara yangu ya kwanza namnunulia ndugu yangu viatu. Nikajitahidi, nikaenda dukani nikanunua viatu, alafu nikavipeleka. Alipovipokea akafungua, akaangalia vile viatu, alafu nasubiri neno asante, akawa hasemi. Nikamwambia unaona vikoje? Akaniambia sio vibaya sana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Yaani unapeleka zawadi kwa mtu alafu anakuambia sio vibaya sana. Nilisikia kuumia. Watu wengi wale walioolewa na kuoa, maisha yetu yanajengwa na neno asante, lakini pia yanajengwa na kuridhika. Lazima kile unachofanyiwa uonyeshe kwamba umekipokea kwa shukrani, hata kama kitu hicho hakifai kwako. Kuna vitu vingi mimi nimepokea kutoka kwa watu, huwa ninashukuru, lakini hata wakati ninashukuru najua huyu amejitahidi kwa kadiri ya moyo wake, lakini hiki kitu hakinifai. Lakini hicho kitu kinamfaa mtu mwingine. Naweza nikakaa nacho kwa muda alafu nikampatia mtu mwingine, lakini lazima utambue wema aliyofanya mtu huyo. Jamani, jina la Bwana Yesu barikiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa ninachotaka kusema, kwa Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi ni zaidi sana kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu wetu ni zaidi sana kuridhika na wema anaotufanyia, kuridhika na mambo anayotutendea. Ndugu zangu, kama ingekuwa inawezekana kila siku tungekuwa tunamwambia Mungu asante, asante, asante kwa mambo mengi anayotutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru mama Shirima hapa. Yaani yeye anashangazwa na mambo mengi. Amefika hapa akakuta mdada aliyekuwa anamhubiria kabla hajaokoka. Inawezekana mdada huyu alikuwa ananata kama wanavyosema wengine. Alikuwa anajiona usichana wake. Lakini mama huyu hakukata tamaa, akawa anashuhudia. Sasa anashangaa kutoka yeye Miriam pale, mama pale, watoto wake, anaona Mungu ameikumbuka hiyo familia. Huna budi ya kusema asante. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utakuta kila wakati maisha yetu yamejengwa kwenye mfumo wa shukrani. Mtu yeyote asiyeshukuru, huyo mtu hawezi kufanikiwa. Mtu yeyote asiyeridhika na kidogo alichonacho akashukuru ili kupata kikubwa, hawezi kufanikiwa wala kwenda mbali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na nilipokuwa natafakari mambo haya, nikakupa wapendwa, nisikilize nikwambie, shukrani mbele za Mungu inaweza ikajenga mahusiano kati yako na Mungu. Lakini pia usiposhukuru unaweza ukavunja mahusiano yako na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kushukuru Mungu kuna kuunganisha na mahusiano yako na Mungu yanakuwa ya karibu kabisa. Kama unataka kuona Mungu anasogea karibu na wewe, mwambie asante. Jamani, jina la Bwana Yesu barikiwe. Maisha yetu wapendwa yako mikononi mwetu, yako mikononi mwa Mungu. Nataka niongee na vijana walioko hapa na watu wazima, wazazi walioko hapa, wanawake na wanaume na watoto wetu. Jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kumwambia Mungu asante. Maisha yako wewe yamekamatwa na Mungu mwenyewe, wala wewe huna ujanja wowote.
Nimesema asubuhi alikuwepo baba mmoja na alikuwa mwana maombi na alikuwa ni mchungaji. Kipindi fulani wakielekea kwenye kongamano la maombi Dar es Salaam, wakiwa wamepita Tanga, barabara ilikuwa finyu, ikatokea gari mbele yao, lakini na mwingine ana overtake. Alafu ukiangalia barabara haitoshi, kwa namna moja ama nyingine watu hawa wanagongwa na kufa pale pale. Baba huyo anatushuhudia, anasema ile barabara hawajui magari matatu yalipishana kwa namna gani, lakini kuta yote yamepita, wote watatu wakaenda kusimamisha magari, kurudi kuangalia hivi tulipita namna gani. Na ninataka nikwambie, kama wakandarasi wanaweza kupanua barabara, Mungu wetu ni mtaalamu zaidi, anaweza akaipanua barabara bila kuikata kreki. Waliporudi wakapima matairi, wakapima barabara, wakakuta mbona ni ndogo kuliko magari yao. Lakini usiniambie ilikuwaje, magari yote yalipishana, wala wale watu hawakufa. Kuna vifo ambavyo adui amevikusudia juu ya maisha ya watu. Ukiwa mtu wa kumshukuru Mungu na unamwambia jamani, Mungu sitakufa nitaishi, hakuna kitu chochote kitakachoyaweza maisha yako katika jina la Yesu. Ndiyo baadhi ya hayo tunataka kuyasema kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 103. Hii Zaburi ni ya Daudi. Zaburi hii iliandikwa na Daudi. Lakini kabla ya hapo, ni mambo gani yanayofanya tusimshukuru Mungu? Kwa nini watu hawapendi kumshukuru Mungu? Kwa nini watu hawajitoi kumshukuru Mungu kama inavyotakika? Kinachosababisha watu wasimshukuru Mungu. Nilipokuwa naangalia maneno haya nikakuta ni kujisahau au kusahau fadhili za Bwana. Wapendwa, sikia niwaambie, nafsi ya mtu ina uwezo wa kusahau kabisa yale ambayo Mungu aliyatenda katika maisha yetu. Watu wengi nimekuwa nikijifunza, nimekuta watu wanasahau. Wanadamu ameumbiwa kusahau, na ukijikuta ni mtu wa kusahau, uwe mtu wa kujikumbusha kwamba lazima umshukuru Mungu. Nafsi ikishasahau hauwezi ukafanya kile ambacho unataka kukifanya. Zaburi hii anaiandika Daudi anaposema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Anaposema nafsi yangu, anajiambia yeye mwenyewe. Hebu kila mtu jiite jina lako. 1 2 3, hebu jiite Erasto. Mbona sikuwasikia? Wengine ni marefu hadi tunamaliza walikuwa wanaendelea. Haya, 1 2 3, jiite jina lako. Jamani, Bwana apewe sifa. Sasa sikia nikwambie, hilo jina ndiye nafsi yako. Kwa mujibu wa Biblia, anaongea habari zake yeye mwenyewe. Unaweza ukajihubiria wewe mwenyewe. Anajikumbusha, anaambia vyote vilivyoko ndani ya kwamba lazima vilihimidi jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa pili, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Watu wanasahau fadhili. Na unajua anaposema fadhili ni nini? Ni yale uliyokirimiwa, ni yale uliyotendewa, ni kule ulikotoka.
Wamekufa ni watoto. Kuna wanaume sasa hivi hawawezi chochote. Kuna vijana ambao wanatembelea magongo. Kuna watu ambao wamekufa kwenye hizo pombe zinazowatesa watu, lakini wewe bado upo mpaka leo. Ninakuomba kwa jina la Yesu, usizisahau fadhili za Bwana. Zikumbuke fadhili za Bwana, yakumbuke matendo yake makuu. Mimi hivi nilivyo ni kwa ajili ya Bwana. Maisha yangu namna yalivyo ni kwa ajili ya Bwana. Bwana angeliondoa mkono, nisingekuwepo mzima leo. Ashukuriwe Bwana aliyenilinda tangia utoto, akaniepusha na vitu vyenye ncha kali. Angalia, wengine walianguka wakapoteza maisha, lakini mimi ninaruka salama, ninaenda mjini na kurudi salama. Bwana ameunyosha mkono wake juu ya maisha yangu, amenilinda. Usikumbuke fadhili za Bwana na yale aliyokutendea katika maisha yako. Mwambie mwenzako usiwe msaulifu. Watu wanasahau, na mwanadamu ni hivyo. Unajua hata leo ungekuja hapa una mkono, tukakuombea mkono ukawepo leo. Baada ya mkono kuota, utaushangaa mkono wiki mbili. Zikishaisha unajiona ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Jambo hilo lilitokea kwa Samson. Wakati anapigana, Mungu anamtumia kwa nguvu nyingi, akaenda akapiga maadui, akasahau fadhili za Bwana kwamba yeye ni mnadhiri, akaanza kuingia kwa makahaba, akaendelea na tabia zake za kikahaba. Siku moja akakutana na kahaba mbaya anaitwa Delila. Amesahau kwamba yeye ni mnadhiri wa Bwana, anapaswa kujitunza. Sikiliza niwaambie neno hili. Kuna watu wako mahali hapa, uzima wetu tulio nao, neema tulio nayo, vyote tunavyovipata, fadhili za Bwana tunazozipata ni kwa sababu tukitaka vidumu ni pale ambapo tutaishi maisha yanayompendeza Mungu. Aliposahau, kahaba akamkamata. Yaani aliyepiga majeshi mengi akakamatwa na kahaba mmoja, akamnyoa nywele, akafunga kamba. Alafu jamaa kwa kujisahau kwake wakamwambia Wafilisti wanakuja, yani maadui wanakuja kukamata. Akawaza moyoni, akasema nitatoka kama ilivyo desturi yangu. Yani anafikiri nguvu ni za kwake. Siku hii akakuta zimeondoka. Alipojaribu kujitutumua, akakuta nguvu zimeondoka. Mwambie mwenzako, wewe sio haki yako, wewe ni haki ya Mungu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Wewe ni haki ya Mungu. Wewe ni haki ya Mungu. Dada mmoja, nakumbuka jina lake bado, alikuwa anaitwa Rose. Tulimfanyia huduma na mke wangu. Alikuwa ameharibika ini, na walisema valvu kwenye ini zilikuwa zimeharibika. Tukamuombea, tukampeleka kanisani. Tulikuwa tumehamia Usa tayari, nikampeleka pale kanisa Mama Calvary Temple. Akafurahia kweli ule muujiza. Lakini baada ya muda walikuwa ndugu zake wameshaanza kuchanga pesa kumpeleka India. Tukakuta ni pepo linataka limuue. Ninatoa fursa hii mahali popote unaposikia maneno haya, si vifo vyote vinawaua watu kwa haki. Wengi wanajua Mungu amewataka, lakini sikiliza nikwambie, maisha yako yakiwa yako mikononi mwa Mungu, hata mapepo na mashetani na majini na wachawi wanaweza kuyataka maisha yako. Tulipoomba likasema tunataka tumuue, tukakemea pepo likatoka. Rose, kama yuko mahali ananisikia, Rose akapona. Alipopona tukakuta Akamwendea kaka yake, akamuomba mtaji, akafungua grocery ya pombe. Na ndiyo maana wakati mwingine sibabaishwi na miujiza. Muujiza unapaswa kulinda. Ninasema wote mliokuja mahali hapa, muujiza mkubwa kuliko miujiza yote duniani ni Yesu kuingia katika maisha ya mtu. Watu wamesahau jambo la thamani, wanakimbilia miujiza kila mahali. Mimi nataka niwaambie, Yesu akiwa ndani yako ni kama mvuvi na maji, ni kama mvuvi na samaki. Yesu akiingia ndani yako, muujiza mkubwa ukishatokea wa Yesu kukaa kwako, hii miujiza mingine Biblia inaita ni nyongeza. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Esther yuko hapa. Tumekuwa tukipokea vitu. Hata juzi dada mmoja ananiambia, mchungaji, naomba mniombee nipone. Alafu wakati mwingine inakuwa kazi. Nimepokea message zingine, ngoja hii niache. Akasema, mchungaji, naomba usinielewe vibaya, niombee nipate kazi. Kama Mungu aliyemponya mke wako yupo, uniombee nipate kazi. Mwingine akasema, nimepata mchumba, ninataka sasa nimpeleke nyumbani, lakini sasa tatizo langu ni hivi virusi viko ndani ya mwili wangu, niombee nipone. Tunalazimishwa jamani. Nisikilize nikwambie, mimi kitu cha kwanza cha kushughulika nacho, wote ambao nimewahudumia mmenielewa, mimi sipambani na tatizo ulilonalo, ninapambana Yesu aingie ndani. Yesu akiingia ndani yako, hayo mambo mengine yote yanawezekana. Swala sio kwenda kanisani, swala sio kwamba watu wakuone unaingia na kutoka. Swala ni Yesu akae ndani, swala ni Yesu aingie ndani. Akishaingia ndani, ninajua vyote vitalihimidi jina la Bwana. Mtunga Zaburi anasema kwenye mstari wa kwanza, naam vyote vilivyomo vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Una uwezo wa kuiambia kansa, aliye ndani yangu ni Yesu, anayetawala maisha yangu ni Yesu. Kijana yuko pale, muulize sasa. Kwa mfano, njano ilikuwa inaondokaje? Ajui. Siku moja wakati anajikuna, anajikatakata, damu zikatoka. Nikamwambia sasa, sikiliza rafiki yangu, siku unaacha kujikuna utajua. Na nisikilize wote, kama uko mahali hapa una ukimwi unakusumbua, sikiliza, ukishampokea Yesu akakaa ndani ukalihimidi jina lake, maana yake vyote vilivyoko ndani yake, kila kitu huwa kina sikio kinasikia. Vinyamazisha kwa jina la Yesu. Unasema lihimidini jina la Bwana, huwa vinanyamaza. Na ngoja nikwambie, hauwezi kujua. Nikiuliza swali leo nikasema hivi, hebu niambie wote mliokuja hapa, si mmelala usiku? Niambie ulisinzia saa ngapi na dakika ngapi na sekunde ngapi? Ukipata hiyo nakupa 50,000 sasa hivi unaenda nayo. Hapo sasa wanadamu ndo wanakwamaga. Kuna mambo ya wanadamu, lakini kuna mambo ya Mungu. Na wakati mwingine tukishuhudia watu wanatushangaa, wanasema haiwezekani. Sikiliza nikwambie, kama unavyonishangaa mimi ndivyo ninavyomshangaa Mungu wangu. Sijuagi Mungu anafanyaga saa ngapi. Mimi kazi yangu ni kutafuta uso wake, ni kusema naye, ni Uzama ndani yake, alafu nashangaa yote yametendeka. Wewe niulize tu. Niulize. Mke wangu alipona ukimwi tukiwa wachumba. Lakini sikiliza nikwambie, yeye mwenyewe alipopona hakujua kama kapona. Ameshalia machozi mengi sana. Si ndio ungejua tu sasa siku hiyo anapimwa, anaambiwa huna ukimwi, ndo kabisa angelia kweli kweli. Katafuta sasa machozi hayapo, yamekimbia. Jamani, sinilie kidogo, hakuna machozi. Huyu ndiye Mungu ninayempenda. Huyu ndiye Mungu ninayehubiri habari zake. Na ninataka niwaambie watu wote mlioko hapa, hakuna mwenye haki yake mwenyewe. Maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Lazima ahimidiwe, lazima aabudiwe, lazima apewe sifa. Hakuna mtu. Na ninakutuma kwa jina la Yesu. Hapa, hapa, hapa uponyaji. Bwana yuko mahali hapa. Hakuna ugonjwa wowote unaoshindikana hapa. Na sio kwa mchungaji Erasto, msije mkaninoti vibaya. Sinaga chochote mimi. Mimi niliye naye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mimi kazi yangu kumwambia. Kazi yangu kusema, kazi yangu kumwambia Baba, ona hili hapa. Alafu nikishasema anapofanyaga sijuagi. Unajua, ngoja nikwambie. Siku moja nikiwa hapa Arusha nikapigiwa simu, mtu simjui. Alafu unajua ni nani huyo? Ni dada yake yule Rose ambaye alifungua baa. Huyo dada yuko Dar es Salaam. Mume wake alikuwa na ubosi mkubwa kwenye TANESCO. Akaugua, wakapeleka Muhimbili, wakalazwa, alikuwa anazimia. Anaweza akazimia siku nzima. Wakakumbuka yule mchungaji aliyemwombea Rose, ngoja tumpigie. Mimi nikapokea simu, nikaambiwa, mchungaji, tunakuomba sana uje Dar es Salaam tusaidie. Tunajua Mungu wako hatamsaidia mme wangu. Aliyekuwa ananipigia ni mwanamke. Nikawaza, mtu simjui, hivi inakuwaje? Sikiliza huu ushuhuda, ni wa ajabu sana. Nikamwambia subiri. Akasema nitatuma nauli. Nimefika nyumbani ili nipatane na mke wangu, ili jambo sasa tuangalie linakuwaje. Ikaingia hela kwenye simu. Kabla hatujakubaliana, hela ikaingia. Ni zaidi ya nauli. Ikapigwa simu, nikaombwa kweli kweli. Mnakaa wapi? Wakaniambia Kinyerezi. Sisi tutakupokea. Nikawaza na mke wangu tukaomba, Mungu akatupa ruhusa. Akasema ngoja niende. Nikafika jioni. Lengo niombe ili niondoke sasa, nirudi mahali ambapo natakiwa kulala. Nikakuta chumba kilishaandaliwa pale pale. Sasa nimeingia, nikakuta walikuwa na gorofa. Mgonjwa yuko gorofani, ana kitanda chake. Watu wakifika wanapaki magari, wanaenda kule juu. Nikapanda. Wakamwambia mchungaji amefika, inabidi akuombee. Akajibu kwa jeuri, akasema sitaki maombi. Mtu huyo anafanya chochote, kila anachokifanya ni pale pale. Ana mpira amewekewa, kibofu sijui cha mkojo kimekuwaje, kwa hiyo anakojoa pale pale kwenye mpira wake. Akakataa. Alipokataa nikasema, jamani, mimi nimetoka Arusha nimefika hapa, haina shida, ngoja nimshukuru Mungu alafu niondoke. Nikamshukuru Mungu pale. Wakati ninaondoka nikashuka kule sebuleni chini, yule mama na ndugu zake wakanizuia. Mchungaji, subiri, tume chumba. Nakwambia kuna mahali naendaga nasema hapa Yesu ni wewe una dumu. Anayetakiwa kuombewa amekataa. Ninafanyaje hapa? Wakati nikiwa pale pale, yule baba akazima tena. Saa hiyo hiyo. Ndugu zake wakashuka, wakasema mchungaji bado yupo? Yaani nashangaa.
Haijawahi kutokea, maana akizima hivyo ni siku na nusu, siku nzima, masaa mengi. Nilipoomba yule baba akaamka. Alipoamka sasa, familia nzima, ndugu zake wote wakawa marafiki zangu. Sasa ninaangalia huyu baba akitaka kunizuru, ndugu zake watanisaidia. Kwa sababu alipotoka haongei na mimi, ananiangalia hivi. Alafu kilichowashangaza, nguvu za kutembea zikaja. Akaenda na mpira wake ameushikilia, akaenda mpaka bafuni, akaenda akachomoa vile vitu. Alikuwa hali anakula vitu vya maji maji wanamnywesha. Alafu wakati mimi nimeshuka kule chini ya gorofa baada ya kwenda bafuni, ninaogopa nisije nikapigwa makofi. Akatoka bafuni akaja kule, ameshatoa kila kitu, alafu akateremka pale sebuleni. Sasa mimi nimekamatwa pale nile, nawaambia jamani, acha niende. Wanasema mchungaji, ukitufanyia hivi itakuwa vibaya. Buffet ikaandaliwa pale. Sasa tuko tunajiandaa, ndo nanawishwa. Yule baba akashuka na ngazi, ka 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 ka, akaja mpaka pale. Alipofika pale akakaa, akafika anakata ugali, akakata ugali, lakini hatuongei. Mimi ndio adui yake. Yaani mambo ya Mungu si yafahamugi mimi. Hatuongei. Mimi adui yake akiniangalia nasema na huyu mtu na uwezo alio akosi risasi humu ndani. Mbona naweza nikapigwa risasi? Sasa usiku umeendelea. Nimemaliza, wakanizuia. Kwa kweli wakanipeleka kwenye chumba self. Ni mchungaji, nina nguvu za Mungu. Lakini nasema yule baba atakosa ufunguo wa pili. Mambo tunapataga wachungaji. Selfu iko hapo, maji ya moto, kitanda kimetandikwa. Nikasema Yesu, na jasho la dari lilivyo. Hata bafuni najiuliza niingie nisiingie. Mtu ambaye hii ni nyumba yake, tuongei. Baadaye nikaanza maombi mle ndani, nikaomba, nikaomba, nikasikia amani, nikaenda nikaoga, alafu nikatakasa kitanda, alafu nikalala. Wakati nimelala, yule baba akaamka saa 11 asubuhi, akili yake imemrudia. Anasema jamani, yule mchungaji, yule mchungaji ameenda wapi? Yule mchungaji, yule mchungaji. Nikaja kugongewa. Unatafutwa na mwenye nyumba, kapona, anakutafuta. Nilipoenda nikakuta anakunywa uji. Akasema mchungaji, nakushukuru kwa yale ulionitendea. Yaani mimi saa hiyo nashangaa. Akasema sasa kama mimi nimepona, nina mdogo wangu alikuwa daktari, akarogwa, udaktari ukamshinda, yuko nyumbani kwake anajikojolea. Ninaomba mchungaji tumfa. Magari yakawashwa moto tena, tunaenda kwa mdogo wake kuomba. Haleluya! Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bila anavyofanyaga sijuagi. Wewe kama unajua ni wewe, lakini mimi kazi yangu huwa ni kuomba, alafu mwanaume mwenyewe anatumia mbinu anazotaka. Yeye ana formula, mwanadamu ana formula, lakini formula yake sio moja, anazo nyingi sana. Nataka nikwambie, na wewe utapona, na wewe utapona, na wewe utapona, na wewe utapona.
Mwenye haki.
Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na mimi nataka niwaambie, hakuna kinachomshinda Mungu. Kuna watu wako hapa eti pombe umekuwa ni mzigo. Sikiliza nikwambie, mwanadamu aliumbwa kutawala. Mungu hajawahi kumnyima mtu hicho kitu. Ni uzembe wako tu, hujaamua. Unakaa kwenye dhambi inakutesa, eti mimi nazini sana. Nisikilize nikwambie, ni kwa sababu watu hawajaongea. Huko kote Mungu alitutoa. Jamani, Bwana apewe sifa. Ni wewe mwenyewe. Watu wanashuhuda Mungu amewatendea mambo makubwa na ya ajabu. Sasa sikiliza, unapoisemesha nafsi yako, ukishamshukuru Mungu, vyote unaviambia vilihimidi jina lake, unaihubiria nafsi yako. Daudi.
Alikuwa anajihubiria mwenyewe. Mstari wa 3, hakusamehe maovu yako yote. Nataka niseme Mungu anasamehe. Hakuponya magonjwa yako yote. Magonjwa yote. Hebu sema yote. Alafu muulize jirani yako, wewe una ugonjwa gani? Wengine ni wa kiroho, wengine ni wa kimwili. Sema magonjwa yote. Alafu muulize jirani yako una ugonjwa gani? Sasa ukibaki hapo mimi sina shida, ila Biblia imeniambia yote. Haleluya. Haukomboa uhai wako na kaburi, hakutia taji ya fadhili na rehema. Haukomboa uhai wako na kaburi. Kuna watu wanajiita wachawi, kuna watu wanaita mizimu, kuna watu wanasema chokoni umekwisha. Nisikilize nikwambie, haujamjua Yesu ninayesema habari zake. Anaweza kukomesha mauti. Unasema sitakufa bali nitaishi, na ukomboa uhai wako na kaburi. Unaliambia kaburi nyamaza, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mliozeeka bila mpango. Kuna watu wanazeeka bila mpango. Kuna wanawake kila siku kwenye kioo, hivi sura imezeeka haijazeeka, unatoka unarudi. Sikiliza nikwambie, anaweza kurejesha ujana wako kama tai. Maana anakupa nguvu mpya, mwili mpya, neema mpya, unakuwa mtu wa tofauti. Lihimidi jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mwambie mwenzako uwe na tabia ya kumshukuru.